Wanazidi kuwanyoshea wazazi kidole cha lawama kwa wimbi la vurugu katika baadhi ya shule ambapo kumeshuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Viongozi hao wanasema kuwa wazazi ndio wa kulaumiwa zaidi kwa kile wanachodai kuwa ni mkengeuko wa maadili katika jamii. Willy Dennis Njiru na mengi zaidi.
Huku taifa likiwa lingali kujizozoa kutokana na wimbi la vurugu shuleni ambalo limeshuhudia baadhi ya shule kuchomwa moto na hata kusababisha maafa, kidole cha lawama kimewalenga wazazi. Akizungumza wakati wa misa takatifu ya kumwenzi Mtakatifu Josemaria Escriva, mwanzilishi wa shirika la Kikatoliki la Opus Dei, Askofu Mkuu mwandamizi Dominic Kimengich wa jimbo kuu la Katoliki la Mombasa alielezea wasiwasi wake kuhusu kile alichokitaja kuwa mkengeuko wa maadili ya kifamilia katika jamii.
We lost those 16 girls simply because of lack of parenting and lack of those values which our young people should have. So we see now it is a clear call that we have to be very, very close to our young people. Children will go where they are directed. If they see the society going the other direction, they will follow that direction. But if we as a society truly embrace those values and follow those values.
Askofu mkuu alisema kuwa kuporomoka kwa maadili ndani ya familia kumewaacha vijana wengi katika hatari ya kupotoshwa, mambo ambayo anaamini yanazidi kujitokeza katika shule mbalimbali nchini.
We go back to those values which made Kenya what used to be, a country known for peace, known for cohesion, a country which really follows those values.
Kauli zake zinajiri wakati chama cha kitaifa cha walimu nchini Kenya, KNUT, kikiwatetea walimu dhidi ya madai ya kuhusika na ongezeko la visa vya vurugu na utovu wa nidhamu shuleni. Akizungumza katika eneo la Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet, katibu mkuu wa KNUT Collins Oyuu alisema wazazi wengi wamepuuza wajibu malezini.
Wewe unatengeneza mali, mtoto haumuoni, ati baadaye mtoto atapata hii mali. When you invest for a child, I want to tell you for truth, that child must not enjoy the investment.
Oyuu alibainisha baadhi ya wazazi hawatilii maanani masomo ya watoto wao au kuhudhuria mikutano ya shule, ikisalia jukumu la walimu, mzigo ambao unapaswa kuanza nyumbani.
Watoto wanachoma mashule. Fingers are being pointed at teachers. Walimu, walimu, walimu. Partly, it could be true. But majorly, the parental care for a child is now missing. The political atmosphere in the country is also confusing.
Visa vya ghasia na migomo shuleni, viongozi wa dini na elimu wakiwiana kurejesha nidhamu miongoni mwa wanafunzi kutahitaji juhudi za pamoja, wazazi wakiwa kipaumbele kuelekeza maadili na tabia njema nyumbani. Willy Dennis Njiru, TV47.
Asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo.